Ladies and gentlemen, hello again and welcome back to Jimba TV. My name is Majoka Musiq. Now, welcome. Ladies and gentlemen, wakati na ambapo demu wa Facebook ameweza kutuingisha kwa nyumba mpya, wakati na ambapo Umbea Season 1 imetamatika, tunatakana tuanze Umbea Season 2. Tumeweza kureceive information nyingine ya Umbea. Oh my God, oh my God, thank you Jesus. So ladies and gentlemen, watu walikuwa wanauliza ni lini demu wa Facebook atakuja kurudiana na Oga Obinna, ni lini demu wa Facebook atakuja kuanza kazi ama kurudi pale kwa weekly show na kufanya kazi pamoja na Oga Obinna. Ladies and gentlemen, tuliweza kuona yote, jambo na ambalo iliweza kucontribute weekly show iishe ilikuwa ni ex girlfriend wa Oga Obinna ambaye ni Liz Kawela ndiye aliweza kucontribute the weekly show iishe. Lakini sasa wakati na ambapo Liz Kawela aliweza kutoka pale, ni nini kingine ilikuwa imesababisha weekly show iishe? Tuliweza kuona pia apart from Liz Kawela, watu ambao tena walikuwa na cause kabisa ama waliochangia weekly show iishe ilikuwa ni management ya demu wa Facebook ambayo ni Andrew. Oh my God. Sasa hivi tunapozungumza ama tunapoongea kuwa Andrew is not more a manager of demu wa Facebook. Oh my God, God is continuing doing. Yaani Mungu ameamua kuondoa watu na ambayo walikuwa wanaleta vizuizi katika maisha ya demu wa Facebook, ladies and gentlemen. Wale watu wote ambao walikuwa wanajaribu kuleta scandal, kuleta kuzuia demu wa Facebook asiendelee mbele, Mungu ameweza kuwaondolea na tumeanza sasa kuona Mungu akianza kupeleka step by step. Kwa sababu gani? Tumeweza kuona demu wa Facebook ameweza kuingia nyumba mpya. Hiyo ni step ya kwanza after Mungu ameondoa wale watu. Step ya pili, tumekuwa tukingoja weekly show kwa hamu na gamu. Tumekuwa tukingoja Obinna arudiane na demu wa Facebook na wafanye show moja wakiwa pamoja, ladies and gentlemen. Jambo na ambalo demu wa Facebook aliweza kushare siku moja akiwa katika live ya Instagram yake akisema watu wavumilie, watu watulie, yeye atakuja kurudi kwa Oga Obinna na wafanye show moja. Jambo na ambalo limekuwa very ironical, badala ya demu wa Facebook kurudi kwa upande wa Oga Obinna kufanya weekly show, inasemekana kuwa sasa Obinna alikuja akafanya kitu ambayo iliitwa Zabe na demu wa Facebook akafanya kitu ambayo ilikuwa inaitwa Umbea. Na kuna siku, ladies and gentlemen, Obinna mwenyewe aliweza kuexpose na akasema kuwa ukiangalia Zabe na uangalie Umbea ni kitu kimoja tu, na ni kama ni mtu mmoja ameform hiyo vitu. Ladies and gentlemen, hizi ni za ndani, na ni kama ni mtu mmoja ameform hiyo vitu. Na mimi kulingana na venye mimi nilikaa na nikajua demu wa Facebook hakuwa amekosana na Oga Obinna, jambo ambalo ilikuwa imekosa na wa Facebook awache weekly show ilikuwa ni Liz Kawela. Nikajua hao watu walicheza kumbe chini ya maji na kaunda kitu ingine amazing guys. Sasa ladies and gentlemen, as we speak right now, kwa sababu Umbea show na Zabe show ni kitu kimoja, Oga Obinna ameweza kujitokeza na ameweza kujifungua kuwa atakuwa ana join Umbea. Oh my goodness. Oh my God. Obinna mwenyewe ameweza kujitokeza na kusema kuwa atakuwa na join Umbea season 2. Jambo na ambalo demu wa Facebook aliweza kuweka juzi wazi na akasema kuwa achague nani ama achague nani aingie na yeye Umbea season 2. Tuliweza kuona watu wakivote concerning Swings Mauno, Tumbili, Baba County, watu wakavote wakasema oh, wengine wanasema Swings Mauno, lakini jambo la kusurprise ni kuwa Oga Obinna kando na guest ambaye atakuwa pale kama Swings Mauno, Obinna atakuwa hapo. Oh my goodness, tunangoja hii show, tunangoja Umbea next. Oga Obinna atakuwa pale na watakuwa wanapiga Umbea vizuri, na bila shaka mambo itakuwa amazing tu sana, ladies and gentlemen. Eish. Yaani nakwambia wakati Mungu anafunga manjia, ndio wakati shetani anafunga njia, ndio wakati Mungu anafunguanga njia. So ladies and gentlemen, wakati na ambapo unapitia mashida, wakati na ambapo unaona maybe mambo nimekuwa ngumu, wakati na ambapo maybe unaweza kuwa unaangalia mambo imekuwa ngumu kabisa, ndio wakati watu wanafunguliwa. So ladies and gentlemen, watu wanauliza hivi, what about Baba County? Baba County atakuwa wapi? Ladies and gentlemen, kuna alleged information ya Baba County ambaye aliweza kuonekana akiwa pamoja na Liz Kawela.
Na hii information bado hatujajua vizuri ni nini Baba County alikuwa ameenda kupanga na Liz Kawela, ni nini Baba County alikuwa anataka na Liz Kawela. Kwa hivyo information ya Baba County kukuja kujoin Umbea season 2 chances ni kidogo sana, kwa sababu baadaye tuliweza kuona Liz Kawela akihitaji kujoin ama kumeet dem wa Facebook. Nakumbuka Liz Kawela was the biggest hater of dem wa Facebook. Sasa tunasemekana kuwa chances ya Baba County kujoin Umbea Show season 2 itakuwa kidogo, kwa sababu pale kuna Obinna. Na Obinna ndiye aliacha ule Liz Kawela. Na huwezi niambia kuna video ambayo Baba County aliweza kulika akisema kuwa kwani mtu akikosana na mtu inamaanisha hata mimi pia nimekosana na mtu. Sasa ina maana kuwa alikuwa na refer kwa Obinna akisema kuwa kwani kama Obinna amekosana na Liz haimaanishi ati yeye pia amekosana na Biz. Ambapo kwa sababu tunaweza kuona saa hii Oga Obinna anaenda kukuja Umbea Show, jinsi ambayo wameweza kutangaza, jinsi ambayo Demu wa Facebook mwenyewe ameweza kutangaza na Oga Obinna mwenyewe. Oga Obinna atakuwa anakuja kwa Umbea Show ama Demu wa Facebook atakuwa naenda kwa Zabe Show. Ni kitu ambayo tumeweza kupokea, ni habari ambayo tumeweza kupokea na tumetabasamu, tumesema kuwa at least hao watu wanafanya kitu kizuri sana. Ladies and gentlemen, tulikuwa maybe tunatarajia kuona tu maybe Demu wa Facebook akimove out, maybe akienda upande wa Oga Obinna, maybe nini kifanyia kutoka kwa hii side kwenda always Demu wa Facebook aende ile side, aende ile side, lakini tumeona ili ku reduce expenses na kufanya vitu zikuwe live kabisa na kufanya vitu ikuwe na gharama ya kidogo na kufanya show yao kwa upole tu bila tena clash ya gari sijui nini nini nini. Oga Obinna kuja tu pole pole, aingie kwa hii nyumba mpya ambayo wameingiza, wapige Umbea na watu waenjoy Umbea. So ladies and gentlemen, ndio information ambayo nilikuwa nataka ni update, ni information ambayo tumeweza kupata sasa hivi. Make sure una subscribe this channel ya Jibamba TV because I'm your host Majoka Music, na hapa we just give you proper and clear information according to the way they are just being released. Oh my God, ladies and gentlemen, up to the next video. I'm your co-host Majoka Music. Subscribe our channel kama huja subscribe, tufike 100K subscribers, na bila shaka mambo itakuwa amazing and amazing and amazing. Bye bye, tukutane to the next video. Bye bye.